Crossing all borders. Where there is love of God, distance is not a barrier. From Dar to Dodoma, POG Family Giving. The love of God is shining everywhere. With man of God, Prophet Sanga. Upendo wa Bwana Yesu hauna mipaka. Kokote anapotaka kufika, anafika ili kujitukuza. Kwa neema ya Mungu, mnamo tarehe 22 Julai mwaka 2019, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alitembelea mkoa wa Dodoma kwa ajili ya huduma ya utoaji.
Watoto wii, keleni kwa
Huduma hiyo ilianza kwa kutembelea kituo cha shule ya msingi Makole, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Sisi ni wageni wenu leo katika mji wa Dodoma. Tumeona ni vyema kuja kuwatembelea. Ni familia ya nguvu ya Mungu, ni watu ambao tunaamini sana kwenye kusaidia watu mbalimbali na sehemu tofauti tofauti, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba Mungu wetu ni mmoja, si ndio hivyo eh? Aliyemuumba nani? Mwanadamu, si ndio hivyo? Hata nyinyi katika masomo yenu tunaamini Mungu au muamini Mungu? Lakini Mungu anakaa nje ya upendo? Hapana, si ndio hivyo? Mungu ni nini? Ni pendo, si ndio hivyo? Na upendo wa Mungu ndio ambao umetuleta leo mahali hapa. Lakini leo hatuna mengi ya kuongea, tumekuja kuweza kusaidia kwenye eneo la michezo. Kwa hiyo kuna vifaa tutakabidhi leo, vifaa vya michezo, mipira kwa ajili ya
Hakika Bwana Yesu anajua watu wake, na kadri walivyokuwa na uhitaji ndivyo alivyowagusa. Utukufu apewe Yesu Kristo kwa kuileta furaha hii.
Kiukweli nimeamini ule msemo wa kwamba mgeni aje mwenyeji apone. Tumepona. Hata maandiko huwa tunajua maandiko, mkirimu mtu yeyote anayeingia nyumbani kwako. Maana huwezi kujua kuna siku utatembelewa na malaika. Sisi leo tunaona kama vile tumetembelewa na malaika. Amina. Hatuna mengi ya kusema jamani. Sisi kama familia ya Makole, hichi mlichotufanyia yani ni kikubwa sana. Maana kiukweli kabisa tulikuwa hatuna mipira. Shule ilikuwa haina mpira hata mmoja. Wanangu wanatamani wacheze lakini mipira ilikuwa shida. Kwa hiyo leo ni kama vile mmetukomboa jamani. Historia kwa kweli ni historia kubwa sana.
yaani hii ni historia kubwa.
Hatukutegemea.
Watoto tunawapenda, tutakuja tena na tena.
Yaani naomba niwashukuru sana. Sijui nisemeje, lakini tunawashukuru sisi kama taasisi hapa. Hili swala mlilofanya lilikuwa linatuumiza kichwa. Mwezi wa 6 kuna kambi ya michezo ilikuwepo hapa. Walikuwepo hapa Dodoma mjini nzima, shule kambi ilikuwa hapa, lakini mtoto hata mmoja alikuwa hajashiriki. Lakini tulipoangalia source ni nini, sisi wenyewe tulikuwa tuna mipira. Kwa hapa tulikuwa tunaumiza vichwa kweli swala la mipira. Kwa hiyo mlichokifanya jamani, mimi binafsi nimefurahi sana. Yaani nashindwa jinsi ya kuongea, lakini Mungu awabariki sana. Mlichokifanya ni kikubwa sana sana, yani sana kwenye jamii yetu. Asanteni sana na karibuni tena. Yaani kuanzia sasa tunaahidi tu kabisa michezo itakuwa hai sasa. Tumefurahi sana, yani tumefanya leo siku yetu.
Tuseme nini zaidi ya kumrudishia Bwana Yesu sifa, yeye aliyeyatenda haya kupitia Nabii Sanga?
Tunawashukuru kwa kutuletea mipira shule yetu ikakuwa ina mihaba ya mpira. Tunawashukuru sana na Mungu awazidishie.
Kila mtu aliumbwa na kupewa kipawa kwa utukufu wa Mungu. Kati ya vituo sita alivyotembelea mtumishi wa Mungu Nabii Sanga mkoani Dodoma tarehe 22 Julai mwaka 2019, ilikuwa ni pamoja na timu ya mpira Gogo FC.
Kupitia mtumishi wake Nabii Sanga, Bwana Yesu anasaidia kukuza vipaji walivyobarikiwa navyo.
Mwimbaji jijini Dar es Salaam na maono ya kusaidia watu. Kwa hiyo leo tumekuja pamoja na kiongozi wetu wa kiroho ambaye ndiyo mkuu wa msafara, atazungumza na sisi, lakini pia atatueleza kile ambacho kama huduma ya Power of God Family Ministry imekuja leo kuwatembelea safari yote hii kutoka Dar es Salaam kwa ajili yetu sisi Gogo FC. Sawa jamani? Haya. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, ni baba maono huduma ya Power of God Family Ministry. Lakini katika huduma ya kiroho tuliyokuwa nayo huwa tunatambua sana kwamba tunahitaji kile ambacho Mungu anatupa kushare na watu wengine tofauti tofauti. Kama sehemu ya huduma ambao tunaamini katika upendo, tunaamini Mungu wetu ni mmoja na kila mmoja hapa anaamini katika kile kitu ambacho Mungu ameweka nini ndani yake. Sio hivyo? Hauwezi kufanya kitu kama hauna malengo. Mpira ukifanya kama zoezi hauwezi kufika hatima, kwa sababu hicho kilicho ndani yako ni kipaji ambacho baadaye kitakufanya uje kuwa na maisha fulani, kwa sababu Mungu katoa kila mtu kampa zawadi. Ukiongeza juhudi kwenye hicho kitu ambacho kiko ndani yako na ukawa na nidhamu kwenye hicho kitu, utaiona hatima yako. Kubwa zaidi katika hicho mnachokifanya, muamini sana Mungu. Either wewe ni Muislamu au ni Mkristo, Mungu ni mmoja aliyeumba wanadamu wote, na Mungu haangalii dini zetu. Mungu anaangalia ni namna gani tunavyosaidiana katika baraka anafanya anazotupa, namna gani tunavyopendana. Ndio maana sisi binafsi, japokuwa ni kwamba tuna huduma Power Family Ministry ya familia ya Mungu, tuna kile ambacho Mungu anatupa tushare na watu wengine kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho Mungu kaweka nini ndani ya watu. Kwa leo tumekuja na zawadi ya mipira. Mipira nafikiri ningependa waitoe ili tuweze kuwapatia. Kwa hicho ndicho ambacho nimekileta kwa ajili ya kusupport kile ambacho nakiendeleza hapa.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwanza katika watu ambao wamefarijika sana ni mimi nambari moja. Kwa sababu gani? Muda mwingi mimi ndio nakuwa nao katika training, lakini leo hii ukiangalia, pamoja tuna jezi nzuri za mazoezi, lakini tuna mpira mmoja. Sasa mpira mmoja katika mazoezi kama hawa wadogo, sawa sawa na kazi bure, kwa sababu haiwezekani mpira mmoja watu wote hawa wakatumia mpira huu mmoja. Kwa hiyo hichi ambacho mmetuletea kwa kweli ni faraja kubwa sana kwangu. Vile vile nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujio wenu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Sisi wote tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Bila Mungu leo hii tusingekutana hapa, lakini Mwenyezi Mungu amewatoa mlikotoka akakuelekezeni kwetu sisi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Hiki kidogo mlichotoa, Mwenyezi Mungu awaongezee mara 100. Tuna mahitaji mengi sana, lakini hiki mlichotupa leo kikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana ndugu zangu, mbarikiwe sana, na kama mnaondoka basi Mwenyezi Mungu awafikishe majumbani salama. Kwa karibuni sana.
Nachoweza kusema tunashukuru sana kwa msaada mliotuletea siku hii ya leo. Pale mlipopunguza, Mungu awabariki sana, tumefarijika. Tumepata hamasa pia kufanya mazoezi tena kwa wingi, maana tulikuwa tuna mpira mmoja tu tulikuwa tunautegemea. Tukifika huo huo tujigawe nao huo huo. Lakini kwa hichi mlichotupa siku ya leo, Mungu awabariki sana, yaani awazidishie. Yaani fulani wanao wanashinda hadi kuongea zaidi. Nashukuru sana.
Tunawashukuru viongozi ambao leo wametuletea vifaa hivi vya mazoezi. Ambao ukiangalia kama unavyoona huku wachezaji tupo wengi, lakini vifaa vya mazoezi viko vichache. Kwa hiyo ule ufanisi na mwalimu kutupa vitu ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kufanya mazoezi ili tuweze kufanya vizuri umekosekana. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi waliotuletea hivi.
Na nimefurahi sana kwa siku ya leo kupata zawadi kutoka kwa ndugu zetu huduma ya Mungu. Nafurahi sana kwa ujio wao. Mungu awabariki kwa hichi walichofanya. Mungu awabariki sana. Asante.
Hali ilibadilika uwanjani hapo Kwa kila mtu kucheza mpira wake kwa furaha, tofauti na walivyokuwa wakishiriki mpira mmoja hapo mwanzo. Utukufu apewe Yesu Kristo kwa kuileta furaha hii. Yeye ni Mungu ambaye ni baba wa yatima. Yeye ni baba mwaminifu kwa wote. Mnamo tarehe 22 Julai mwaka 2019 alitimiza neno lake kupitia mtumishi wake Nabii Sanga kwa kutembelea kituo cha kulea watoto yatima wenye mahitaji maalum mkoani Dodoma. Na hivi ndivyo ilivyokuwa alipofika kituo cha kijiji cha Matumaini.
Watoto hamjambo. Sisi kama wanafamilia ya Power of God Family Ministry tumeongozana na mbeba maono wetu, baba yetu wa kiroho anayetulea kutusaidia kumjua Mungu ni nani. Tutamkaribisha muda si mrefu awasalimie nyinyi watoto wetu wa Matumaini, na baada ya hapo tutapeana zawadi. Wangapi wanapewa zawadi? Wanapewa zawadi? Wangapi wanapewa zawadi? Haya basi, makofi tumkaribishe, sema baba, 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 baba huyo, baba huyo.
Watoto wa mjambo, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi leo kutembelea hii familia ya Watoto Matumaini. Nimewapenda. Habari za masomo? Nzuri sana. Okay, mimi naitwa mtumishi Nabii Sanga, ni mtumishi wa familia ya Nguvu ya Mungu, lakini leo nimekuja kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuja kutembelea kituo hiki hapa. Mungu wetu ni mmoja na Mungu ni upendo, si ndio hivyo? Na upendo wa Mungu umetimilika katika Kristo, si ndio hivyo? Mungu ni nini? Mungu ni pendo. Mungu ni nini? Ni pendo, apenda watu, apenda watoto, si ndio hivyo? Kwa hiyo Mungu Bwana wetu Yesu Kristo ametutuma tuwaletee zawadi. Sawa? Zawadi. Na hiyo zawadi tutaikabidhi kwa viongozi na walezi wa familia hii ya Matumaini. Mpo tayari waipokee? Pigeni makofi. Hatuna mengi ya kuongea zaidi ya kuombea maisha marefu na yenye baraka tele. Tunawapenda wageni. Karibuni tena. Msichoke.
Msimamizi mlezi wa kituo cha kijiji cha Matumaini alikiri kwamba hajawahi kuona zawadi kama hizo na kusema hakika ameona neema ya Bwana Yesu ikishuka kwa aina yake kituoni hapo. Tuseme nini zaidi ya kumrudishia Bwana Yesu sifa, yeye aliyetenda haya kupitia mtumishi wake Nabii Sanga.
You gave the one that you love and made him sacrifice.
Maisha yangu mara ya kwanza sijaona kitu kama hiki. Hata walipokuja watu wengine mawaziri amini, sijaona kitu kama hiki. Family of God kweli, Power of God. Hapa kweli neema ya Mungu imemimilika leo. Sijawahi kuona.
Kweli kabisa hapa nakubali. Yesu anawapenda sana hao watoto. Neema imefurika kwa hakuna cha kuweka tena nyingine. Watoto haya waje wale na watoto wangu baadhi yao. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu, tunakuomba kweli leo umetuletea neema na upendo wako kama mafuriko. Hatujawahi kuona upendo namna hii uweze kutufikia kwa ajili ya hao watoto. Kwa hiyo tunakuomba pamoja na shukrani tunayokupa wewe, tunapenda kuwapa shukrani hao hizo familia ambazo umeamua kuweza kutuletea neema. Tunachokuomba sisi kwa maombi yetu ya leo na ya siku zote, uweze kuwarudishia hao ambao wameweza kuwakumbuka hao watoto neema zote wanazohitaji kwa wingi katika familia zao. Wewe mwenye uwezo utaweza kufanya hata maradufu kuliko wao waliotujalia. Waliotujalia ni mengi, lakini unajua neema na upendo wako utakuwa umezidi hata kile walichokileta. Na ndiyo maombi yako tunaweka mikononi mwako tukikuambia asante wewe na asante kwa mikono yako ya vijana hawa ambao wamewakumbuka watoto wetu. Na baraka ya Mwenyezi Mungu ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwafikie wao na wale wote waliowezesha msaada huo. Amina. Kituo cha kijiji cha Matumaini hapa kimeanzishwa mwaka 2002 kwa ajili ya watoto aina gani? Watoto yatima walioathirika. Au watoto wote mliokuwa naingiza ni watoto ambao tuliochukua wakiwa wadogo kabisa, wote ni waathirika. Na mwishoni kabisa tulianza kusaidia akina mama wajawazito ambao bahati mbaya wameathirika. Sisi hapa ni kituo ambacho kimejengwa hasa kwa watu walioathirika, kuanzia watoto mpaka wale watu wakubwa. Kwa hiyo sasa tulianza pamoja na watoto wadogo na wale wa familia na baadaye kina mama wajawazito. Ndivyo kwa kifupi kijiji cha Matumaini. Kwa hiyo nilipotufikia basi ni kweli Mungu akaona kwamba kweli ngoja nionyeshe na mimi kwamba nawapenda hao watoto. Hakunipenda mimi, ni Mungu amewapenda hao watoto, kwa sababu kwa kweli wanapaswa kupata upendo. Na ninyi nimekuwa mkono wa Mungu kwa safari hii kwa ajili ya hao watoto.
Kwa yote mimi nimefurahi sana. I believe this God himself is working here.
Asante sana.
God himself, Mungu mwenyewe anafanya kazi hapa.
Asante.
Lakini pia sisi kama familia ya Nguvu ya Mungu tutaendelea kutembelea zaidi na zaidi kwa ajili ya kuungana na wewe.
Asante sana. Asante.
Kwa sababu pia tuko kwenye kitengo cha kusaidia michezo kwenye mashule, kuanzia shule ya msingi, kuanzia sekondari na kuendelea juu.
Sawa. Sawa.
Au sehemu tofauti tofauti imekuwa tofauti. Kwa pia tutakutembelea tena kwa ajili ya kuhamasisha michezo na kuleta vifaa vya michezo.
Haina shida. Sawa.
Tutakuja mahali tutakuja hapa.
Ni vizuri, watafurahi sana. Asante sana.
Okay, thank you.
Mungu akubariki, Mungu awabariki wote na msafiri salama.
Thank you so much. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Asanteni.
Nashukuru sana.
Haya. Asanteni sana. Haya, haya, haya. Haya.
Kwa haya yote utukufu apewe Bwana Yesu.
Na mazoezi. Jamani, tushukuru tu sana kwa ajili ya watumishi hawa wa Mungu wametoka Dar es Salaam. Ni bahati imeangukia kwetu. Kwa niaba ya timu zote hizi mbili, mimi nitoe tu shukrani sana za dhati kwa mtumishi kiongozi nabii, lakini pia na watumishi wote ambao wamesafiri na Mungu ameweka mkono wake, wameweza kufika salama. Nawakaribisha sana.
Hongereni kwa michezo.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na pengine asalamu alaykum. Yes, mimi naamini katika kitu kimoja, nimefurahi kwanza kuwaona. Mimi ni kijana kama nyinyi, ni mtumishi wa Mungu, Nabii Sanga, ni maono wa familia ya Nguvu ya Mungu. Lakini nimekuwa nikitembea sehemu tofauti tofauti kuweza kuhamasisha na kuwasaidia vijana kuanzia kwenye ngazi ya chini kwenye shule ya msingi, kuhamasisha michezo, kusapoti sehemu tofauti tofauti. Lengo kubwa, naamini kabisa kwamba Mungu hakai nje ya upendo, na upendo ni pale watu wanapokaa pamoja.
Na kushirikiana nini? Kushirikiana pamoja. Pamoja na utofauti wa imani, lakini Mungu ni mmoja aliyeumba wanadamu nini? Wote. Si ndio hivyo? Mungu nini? Ni mmoja. Na kila ambacho tunakifanya kama wanadamu, kwanza tunamtanguliza nani? Mwenyezi Mungu. Si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi nimekuja leo na vifaa vichache vya michezo kwa ajili ya kusaidia pale ambapo Mungu ameniongoza kuweza kutoa kwenu. Captain.
Jamani, ongezeni makofi.
Kwa hiyo ndugu zangu wana michezo, hichi ndicho kidogo ambacho Mungu ameniongoza niweze kushare na nyinyi hapo kwa ajili ya kuhamasisha michezo. Lakini pia nilikuwa niwaambie kwamba nazidi kutembelea zaidi na zaidi kuja kuwaona, kwa sababu huu ni mwanzo, lakini pia nitaendelea kuona zaidi na zaidi kwa kadri Mungu atakuwa amenisaidia.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati na shukrani sana sana zaidi ya sana, kwa sababu hichi tulichopewa ni kikubwa mno. Mkurugenzi wangu Mr. Sofni kidogo tutapungua kumsumbua, maanake tulikuwa tuna shida ya mipira na mipira imepatikana. Lakini kuna kitu kimoja napenda kuwaambia kwamba tuna ndugu zetu wa Chinangali ambao tumecheza nao leo mechi na wenyewe tumejumuika nao. Kwa hiyo katika hichi tulichopata tutawapa mipira miwili. Mkurugenzi wao. Halo. Wakati na ukabidhi, hebu sogea huko. Sogea. Wakati na ukabidhi mbele ya mtumishi hapa. Kuwa wa kwanza. Wa pili. Amani na upendo.
Ya, safi safi.
Nachoweza kusema tu ni kwamba ningependa tu nigeuze mioyo yenu ya kwamba katika kila mnachokifanya mumshirikishe Mungu kwanza. Na hili ndio ombi langu kwenu, kwa sababu hakuna chochote ambacho unaweza kufanya au kufika mahali popote ambako unatamani kufika nje ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hata sisi pia kufika kwenye mahali hapa na kuleta hizi zawadi sio sisi, ila ni Mungu ambaye katuumba ndio kafanya yote haya hapa. Kwa sababu mwanadamu hapati pesa kwa uwezo wake yeye. Kwa hata hivi pia aliyetoa si mwanadamu bali ni Mungu. Kwa sababu ni kazi mwanadamu kufanya kitu fulani chema kwa mtu mwingine, ila tu anapokuwa Mungu kamsukuma mwanadamu au mja wake kuja kufanya kitu chema kwa mtu nini, kwa mtu mwingine. Maombi yangu makubwa kwenu ni kwamba katika imani zenu tofauti tofauti mshirikisheni Mungu kwenye kila mnachokifanya, na hiyo ndio nguzo kubwa ya mafanikio katika maisha yetu, na Mungu awasaidie.
Labda kwa kumalizia, mtumishi wa Mungu, mimi nipende kukushukuru sana wewe na timu yako Power of God Family. Tunashukuru sana kwanza kwa hiki kikubwa sana. Ninaamini kwa huko ambako mmetoka mmefika hapa si bure. Mungu ana makusudi ndani ya tendo hili kubwa ambalo mmelifanya. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa namna ya pekee sana.
More you
Muda haukumzuia mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kufikia kituo hiki cha kulea watoto yatima.
Watoto, tumsifu Yesu Kristo. Tumaini letu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni pendo. Yes, ndio hivyo, Mungu ni pendo, apenda watu. Mbele yenu ni mbeba maono wa familia ya Nguvu ya Mungu. Natoka Dar es Salaam, nipo na timu kubwa ya familia ya Nguvu ya Mungu. Tunaamini sana katika upendo ulio ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliye kiunganisha nini cha sisi sote kwa Mungu. Nani? Mungu Baba. Kuna zawadi ambazo tumewaletea kama familia ya Nguvu ya Mungu.
Tumetembelea vituo tofauti tofauti, lakini tukaona si vyema tuje tutembelee kituo hichi hapa. Kristo tumaini letu.
Bwana Yesu alileta tumaini jipya kwa walezi wa watoto wa kituo hiki kwa zawadi alizowapatia ambazo zilidhihirisha wao ni wa thamani mbele za Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu ambaye kwa neema na upendo wake amevuka mipaka kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma kupeleka habari njema kituoni hapa za upendo kupitia Nabii Sanga.
Watoto, Mungu ni pendo. Bwana Yesu mliosema tumaini letu ndiye ambaye ametutuma tulete zawadi hii kwenu ya chakula. Hichi ndicho ambacho hakika sio sisi, ila upendo ule ule wa Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo mnaoamini nyinyi, na ndio ambao tunauamini sisi, naye kwa kuwa anawatambua nyinyi na nyinyi mnatambua ndio tumaini lenu, ndiye aliyetutuma tulete zawadi hizi hapa: sabuni, maharage, chumvi, unga wa ngano, sabuni za unga, sandro, unga wa ugali, mchele na sukari. Hivi ndivyo
Asante Baba, asante Yesu. Napenda kutoa neno la shukrani. Asanteni kwa kuja kutembelea. Asanteni kwa mapaji mliotuletea. Mungu awabariki, akawakirimie zaidi pale mlipopunguza. Sisi hatuna chochote cha kuwarudishia, ili mradi ni sala zetu, na tutazidi kuwaombea zaidi na zaidi. Mungu azidi kushusha baraka na neema tele katika utume wenu mnaofanya, na afanikishe yale mnayoyatamani katika maisha yenu.
Asanteni kwa ujio wa siku hii ya leo, tumefarijika kuwaona na tumefurahi sana kwa zawadi mlizotuletea. Mungu awabariki na tunawaahidia tutawaombea katika sala zetu. Tunawatakia maisha mema, tunawatakia safari njema na poleni sana, mmechoka. Karibuni tena siku nyingine.
Watoto, tunashukuru kwa upendo. Kikubwa tu tutaendelea kwa pamoja, kwa sababu kufanya kazi kama hii ni wito. Hakuna awezaye kutoa kwa moyo isipokuwa Mungu kasema na moyo wa huyo mtu. Kwa tunaombea neema ya Mungu izidi kuwa juu yenu na ulinzi wa Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo uzidi kuwalinda siku hadi siku, ili ile kusudi aliyokusudia kwa ajili ya kufanikisha malezi na ukuzi wa watoto likaendelee kushamili na kuongezeka, na Mungu awape maisha marefu na yenye baraka tele. Amina. Tunawapenda.
The more you give it, the more you receive it, the more you need it, the more you give it, the more you give it, the more you receive it, the more you need it, the more you give it, the more you give it, the more you receive.
Kwa haya matendo makuu atukuzwe Bwana Yesu Kristo pekee. Haleluya. Mungu wetu ni wa wote wenye mwili. Hana mipaka wala hatenganishwi na imani zetu. Kudhihirisha hayo, Bwana Yesu alifika kituo cha Kiislamu kinachosimamiwa na mama mjane Bi Mwajuma Isa. Hakika Bwana Yesu anapaswa kuinuliwa na kutukuzwa kwa tendo hili la kushangaza lililoacha mlezi wa kituo hiki na mshangao, kwani hakutegemea kuguswa kwa aina hiyo na Mungu.
Wa Mungu kwa watoto wetu hawa ambao tupo nao mahali hapa. Kwa mimi sitakuwa msemaji sana. Karibu sana baba.
Naamini kitu kimoja kwamba sisi sote Mungu wetu ni mmoja aliyeumba wanadamu, si ndio hivyo eh?
Lakini pia rafiki mkubwa wa Muislamu ni Mkristo na rafiki wa Mkristo ni Muislamu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Kwa siku ya leo tumetumwa na Mungu kuja kuwaletea zawadi katika upendo ule ule ambao Mungu anataka si tupendane. Nafikiri hata dini ya Kiislamu inahamasisha upendo, si ndio hivyo? Hata Kristo pia inahamasisha upendo, kwa sababu Mungu ni mmoja ambaye yeye hayuko nje ya upendo, na anasema asiyempenda huyu hamjui nini? Ajui Mungu. Asiyependa ajui nini? Uwe ni Muislamu au uwe ni Mkristo, kama hauna upendo maanake haumjui Mungu, kwa sababu Mungu ni mwema kwa walio wema nini na wabaya, na wote huangazia nuru nini ya uso wake, si ndio hivyo? Kwa hiyo leo tumekuja kuwaletea zawadi, sina mengi ya kuongea. Ndawaruhusu watu washuke zawadi ya chakula. Kwa hiyo ningependa muipokee zawadi hii tuliyotumwa tuweze kuwaletea.
Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila, kwa maana Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe, ili kila amwaminie apate kuwa na uzima. Si kwamba hakumuhitaji, bali alimuhitaji, lakini alimtoa. Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji, lakini unakitoa. Toa unachokipenda, lakini unakitoa. Hata Ibrahim alimtoa mwanaye mpendwa Isaka. Alimpenda, lakini alimtolea Mungu. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.
Bwana Yesu asifiwe. Hizi ndio zawadi ambazo tumetumwa na Bwana wetu Yesu Kristo tuweze kuleta mahali hapa. Kwa hiyo hatuna mengi ya kuongea zaidi ya kusema tunamshukuru Mungu ambaye ndiye pendo. Asingekuwa Mungu anayewahifadhi mahali hapa, sisi tusingefahamu mahali hapa. Maana tumetoka mbali, tumetoka Dar es Salaam, tumefikaje mahali hapa? Ni Mungu. Kwamba hichi chakula ni kwa ajili ya familia ya hapa. Muamini hii kazi aliyewapa ni Mungu, na Mungu anawajua nyinyi sana. Yamkini kuna muda ameweza na uhitaji, lakini Mungu anawajua vizuri, kwa sababu sisi tusingefika mahali hapa bila Mwenyezi Mungu kutuongoza kufika mahali hapa. Kwa hatuna mengi ya kuongea, lakini hii ndio kile ambacho Mungu ametutuma tuweze kuleta kwenu.
Asante sana. Na nawashukuru nyie wote ambao mlioweza kupata habari zetu na mkaweza kutufikia. Nasema namshukuru sana Mungu. Ema, kabla sadaka zenu hazijafika, Mungu ameshazipokea. Na waombea Mwenyezi Mungu awape duniani na akhera kile mnachokihitaji. Mwenyezi Mungu awape dunia na akhera. Katika hiki mlichokifanya si kwa uwezo wenu, na hata sisi tunachokifanya si kwa uwezo wetu, ila ni kwa uwezo wake Mungu. Mungu awabariki sana. Namuomba Mwenyezi Mungu katika kuifanya kazi hii, Mwenyezi Mungu atuingize katika pepo yake. Mwenyezi Mungu atukinge na shari na mabalaa, atukinge na watu mahasidi katika kuifanya kazi yake. Kazi yake ni ngumu. Mwenyezi Mungu tunaomba atupe subira na uvumilivu. Ndugu zangu, nimefarijika sana sana kuliko faraja yenyewe. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mmegusa, kwani mmegusa, katika kugusa mmegusa nyoyo za wahitaji. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sina la kuzungumza isipokuwa Mwenyezi Mungu atanizungumzia. Asante sana.
Na sisi tunasema kwamba tutazidi kutembelea zaidi na zaidi. Kwa kadri tunapoisikia sauti ya Mungu tutakuja kuwatembelea. Tunawapenda sana.
Wote na heshima zimwendee Mwenyezi Mungu muweza wa vyote. Watoto tunawapenda sana, msimwache kumtumainia Mungu, maana Mungu ndiye muweza wa yote. Nashukuru sana.
Yote haya yaliyofanyika mkoani Dodoma, atukuzwe Bwana Yesu, kwani ndiye aliyedhihirisha matendo haya ya ajabu kupitia mtumishi wake Nabii Sanga. Jina la Bwana Yesu lihimidiwe.